Lakini baba Asia, sikuja hapa kwa ajili ya malumbano. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya maelewano tu. Kumbuka tangu tulipoachana, uliahidi utamlea na kumtunza mwanao kwa mahitaji yake yote.
Lakini mimi naona najukumika na kama majukumu yangu natekeleza. Mama Asia.
Mwezi mzima umepita, hujatoa hata shilingi yako. Wafikiria mimi ningetoa wapi pesa ya mtoto ya chakula? Tena waongea hata uone haya kabisa.
Sasa huu mwezi tu basi, mara nyingine mama kuwa na fadhila, ukibebwa bebeka. Gari nimekuachia, nyumba nimekuachia, watoto wanasoma bure shule. Hiyo bado si fadhila huioni?
Mtoto atakula gari, mtoto atakula nyumba, eh? Kama majukumu yankushinda, mimi naona bora serikali iingilie kati.
Isiwe hivyo mama Kiasia, usifikie huko mama Kiasia. Kwani shida iko wapi?
Shida iko wapi? Mtoto atakakula, mtoto ataka malezi, eh? Alafu wauliza shida iko wapi?
Nenda bwana mama Kiasia, wewe
Kwenda nitakwenda, kwenda nitakwenda, sikuja hapa kuishi, eh? Mwanamume gani?
nenda.
Shiti lenyewe la kushinda, eh? Mpaka leo shiti unalotumia bado ni hili, eh? Kisha alafu unajigamba unaweza kujukumika.
Yaani huyo mama Kiasia timbwili timbwili timbwili, nilikuwa nafikiria nirudiane naye angalau tuwe kama baba na mama tulee mtoto wetu, lakini kwa hali hii nenda bwana, shiti si langu. Acha kisirani tu hapa.
Nana love me, oh nana love me, oh nana love me, well. Ay, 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 ay. Ah. Chozi la furaha wapata wewe, la langu silo. Naunguza jeraha nisonge mbele, la hali sio. Ah, yeah. But sometimes natamani heri niumwe kichwa nitapona kuliko moyo uvimbe kwa mapicha picha nayoyona. Kweli sayari imegeuka chungu, hata moyo analala na ndugu, kile matengwa kisa miguu, hata babu wale mjukuu. Hivi ni yupi kikweli atafunza wengine? Ay, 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 ay. Wana maji.
Onesmus, nilikwambia kabla kufanya maamuzi yako ufikirie ama hata uniulize. Angalia sasa,
Hivi nikuulize Beatrice, kuna jipya gani pale la kuficha? Niliona toka kitambo Beatrice, ila mimi tu niliamua kunyamaza.
siko ubaya lakini
Siko baya, niko uzuri, si ndio? Wewe ndio kufanya upumbavu na yule mpumbavu mwenzako akuje niambie mimi siko baya. Sikiliza Beatrice, sometimes huwa na kimya tu ili kwa heshima pumbavu, ila si kwamba sioni. Wanisikie?
Onesmus, mi nakupenda na nakupenda sana tu, na tangia tuanze uhusiano wetu sijawahi hata mara hii kukuchiti, lakini tatizo lako wewe una wivu. Mimi Domi namchukulia tu kama kakangu na namsaidia kwa sababu ya vile yeye ni mlemavu.
Uko na hakika unachosema?
Sio uhakika tu, uko huru kufanya kithibitisho chochote.
Betty, unajua mimi nakupenda. Na mimi huwa napenda tu ukiwa safe kila mahali. Anyway, take care. So,
Take care tu, alafu na wewe nilikwambia uko smart, angalia sasa. Bye. Take care.
sawa. Pia wewe take care.
Bro, ina maana unioni bro? Wewe uliona wapi watu wakitembea wakiangalia nyuma? Wewe jiangalie bwana. Bro, jikague tabia zako bro, watu hawaishi hivyo bro. Unasemaje? Matendo yangu, mienendo yangu. Kwa hiyo mchizi wa yule mlemavu. Wewe vipi wewe? Jiangalie bwana. Sasa mtu umenitatiza. Vipi wewe? Mwenyewe ni kama ni Ndio wazimu kama ndio kiwete. Cheki jamaa. Cheki, tulia hivyo hivyo. Unajua nini jamaa? Nimeenda pale kwa toilet pale, ushaelewa? Kapata na kile kiwete kile. Wakipata jamaa. Sasa mimi kufika pale changalia nyuma, ushaelewa? Alafu yuko hapo kwa njia, mimi kakapiga push kale kawete, ushaelewa? Sasa vile kwa pale chini, malengo yangu ilikuwa nataka kaanguke kaumie kabisa kale ka jamaa. Lakini bahati nzuri yani kamejikinga kamejiweka tight fresh akakuanguka. Ushaona jamaa? Sasa kale ka jamaa mimi kale kana demu fulani kanamfuata hapa Hapa shuleni.
Hapa hapa shuleni.
Alafu sasa kale ka jamaa kuna vile ambavyo walimu wanataka kafuate mademu kasome. Wajua ndio utalai shule wajua kale ka jamaa. Ushanielewa sasa? Hata ndo wako kanapita jamaa ndo wako.
Ni rangi ya kijani katika kijani, suruali kama kwa mjini sare na mheshimiwa. Umesikia? Ni vitu viwili tofauti. Umeelewa? Mambo yanazidi kupotea.
Doni, upo na tatizo?
Sina tatizo.
Niambie tu.
Jocelyn, unajua muda mwingine najihisi mpweke sana bila uwepo wako. Natamani ujue umuhimu wa wewe kuwa karibu na mimi, lakini hapa sio mahala pake. Ipo siku utajua ukweli tu.
Jocelyn, naomba mjazo kwenye simu yako kama umebaki na akiba.
Yes. Sawa, nakutumia.
Asante.
Alo, mpenzi wangu Joeli.
Hello. Nawezaje kulala bila kukupigia?
Ah, sijalala. Ningelala vipi bila kusikia sauti yako? Mrembo uliyejaa sifa. Naanza wapi mimi kulala bila kuongea nawe?
Nimekutamani sana sasa usiku kama huu.
Ah, hata mimi nilikuwa nafikiria hiyo siku, wakati pale itakapofikia tukiwa tumejifunika gubigubi pamoja na mahemko yetu yote, mapigo yako ya moyo na pumzi zako zitakapokuwa zikishuka.
Nimefurahi sana kuongea na wewe. Maneno yako yamenitia nguvu, hasa muda kama huu nipo mpweke peke yangu. Na kesho inakaribia, tukafurahi pamoja.
Ah, Shukrani mama, nakupenda sana.
Sasa naona haja ya kukuambia usiku mwema.
Nawe pia mama, njozi njema zisizokuwa na majonzi. I love you too. Yeah.
Nana love me, oh nana love me, nana love me. Chozi la furaha wapata wewe, la langu silo. Naunguza jeraha nisonge mbele, la hali sio. Yeah. But sometimes natamani heri niumwe kichwa nitapona, kuliko moyo uvimbe kwa mapicha picha nayoyaona. Kweli sayari imegeuka chungu, hata moyo analala na ndugu, kile matengwa kisa miguu, hata babu wale mjukuu. Hivi ni yupi kikweli atafunza wengine? Ay. Kwenda majira ya chenji tuseme mengine. Oh,